Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ambaye amekuwa ni jibu la Watanzania wote. Tunakushukuru kwa wasaidizi.
Nyuma yangu ni umati wa watu wengi sana ambao wamejitokeza katika mkutano huu wa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli, na wengi wao wamekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza sera ambazo mgombea huyu atakuwa akizisema au akizinadi kwa wananchi wa Segerea pamoja na maeneo karibu ambao wamejitokeza eneo hili. Lakini burudani ni nyingi, wasanii ni wengi. Nilikuahidi mimi kwamba nitakupa burudani zote, lakini pia nitakusogezea mahojiano maalum ili uweze kuwafahamu angalau kwa uchache wake wale wasanii ambao watakuwa wakipanda katika stage hiyo iliyopo upande wangu wa kushoto. Sasa pembeni yangu wapo wasanii wawili wakubwa, umri wao ni mdogo, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao waliopanda katika stage hii kwa ajili ya kuperform, na wao walikuwa wakiimba nyimbo za kumpongeza Rais Magufuli. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana, nizungumze nao, lakini kwa sababu wapo na wazazi wao, basi tutapata wasaa wa kuzungumza nao ili watueleze kwa uchache imekuwaje watoto hao kuperform katika stage hii na ndoto zao ni nini. Habari mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Devota,
Wewe ni mzazi wa
mzazi wa Nadhra.
Wanada.
Ne.
Mtoto huyu ni umri wake ni miaka mingapi?
Ana miaka 6. Ana miaka 6.
Na sanaa yake ameianza lini?
Huyu toka yuko mdogo ni mtoto ambaye ana kipaji sana, ni mjanja, muongeaji sana, ana kipaji ambacho mimi pia kama mama yake huwa nimeamua kumsupport kukiendeleza ndio.
Nana, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa Nana nani?
Na Nadhra Masud.
Wewe unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Wewe unaimba nyimbo za nani?
Magufuli.
Nikuulize swali dogo, Magufuli anagombea chama gani?
Cha CCM.
CCM unaijua?
Nataka nipande na mimi.
Ukawaimbia wananchi. Unataka wananchi wasikie nini Nana?
Tumpigie kura Magufuli.
Ndio. Nana anasema anataka mumpigie kura Magufuli. Mama, uwezo wake Nana ni mkubwa ukilinganisha na umri wake. Labda kuna mafunzo ambayo huaga Nana anapitia labda kumuimarisha labda kuhusu sanaa.
Kiukweli hamna mafunzo yoyote ambayo nayafanya, ila tu ni yeye mwenyewe ana juhudi hizo za anafuatilia mwenyewe, yani automatic anajifuatilia mwenyewe. Kwa hiyo mimi kidogo ndo huwa namsupport ninapokuwa na nafasi, ila asilimia kubwa ni kitu ambacho anapenda yeye mwenyewe sana.
Na kwenu labda kuna mtu yeyote alishawahi kuwa msanii?
Kwa usanii hapana, ila babu yake alikuwa ni mtu wa CCM, yani mwanachama hai sana.
Si Nana peke yake, watoto wao wadogo wako wawili, wenyewe wanatembea kama mapacha wawili. Pembeni kidogo yupo mwingine. Habari, ni mama wa Nancy bila shaka.
Ndiyo, ni mama wa Nancy Damas.
Nancy, mambo?
Poa.
Wewe umekuja hapa kufanya nini?
Kuimba nyimbo kwa ajili ya Magufuli,
Magufuli ni nani?
rais.
Anafanya nini sasa hivi? Anagombea chama gani?
Cha CCM.
Wewe unajua CCM?
Ndio.
Huyu ni Nancy. Sasa tutazungumza na mama yake ili naye atuambie historia ya kipaji cha mtoto wake huyu. Alianza kuimba akiwa na umri gani?
Nancy alianza kuimba akiwa bado mdogo sana. Alikuwa anapenda kuchezea simu, anaangalia nyimbo, anaimba imba. Nikaja kugundua kuwa ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nilimwanza Nancy akawa anaimba imba akiwa na miaka kama 3, 4, hatimaye amefikia miaka 6 sasa akiwa anaimba.
Anawezaje huyu mtoto kujigawa? Ni mdogo, ndo kwanza anaanza shule yake ya msingi. Unawezaje kuhakikisha kwamba Nancy anajigawa katika shule lakini pia anafanya sanaa yake?
Nina mgawanyo wa kazi na majukumu kwa Nancy. Kwanza, ninapenda Nancy asishuke kwenye masomo yake darasani. Taaluma ya elimu anatakiwa aipate. Kwa hiyo tunamsimamia vizuri hasa akiwa shuleni na hata akiwa nyumbani. Kuna muda wa kusoma pia na kuna muda wa kujifunza mambo ya sanaa yake, kuendeleza sanaa yake pia.
Kuna wengine wao wanasema kumfanya mtoto awe msanii au awe anafanya sanaa ni uhuni. Wewe unawezaje kuimudu hii?
Ninaimudu kwa sababu japo kuna changamoto nyingi tunapitia, lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu na msimamo pia kama mzazi. Unataka hiyo utekeleze ndoto za mtoto wako.
Ndoto yako unataka Nancy afike wapi?
Ndoto yangu nataka Nancy afike hatua kubwa sana. Napenda aje awe msanii mkubwa, pia napenda aje awe daktari mkubwa.
Asante sana. Hawa ni wazazi wawili wa watoto wawili ambao wamefanya sanaa yao kuwa nzuri kabisa. Haya, kwako mama na shuleni, maendeleo ya mtoto unapata support yote labda kutoka kwa walimu, labda wanaotaka kusaidia kukuza kipaji cha mtoto, au mwitikio wao ukoje?
Shuleni napata support kiasi, napata. Wanatambua kipaji chake, pia wanamsaidia pia kumsupport vizuri.
Kwako wewe mtaani pale, familia, baba wa mtoto pamoja na ndugu wao nao wanakubaliana na hiki au wanaamini sanaa ni uhuni?
Kuna changamoto na pia kuna tofauti kati ya ndugu. Kuna wengine wanasapoti, kuna wengine wanaona kama sanaa ni uvumi pia. Ila tumesimama katika msimamo wetu, asome na sanaa afanye pia.
Kwa hiyo changamoto kama hizo wewe sasa huwa unazitatuaje? Unawaelimisha au unaamua kukaa kimya?
Ninawaelimisha kwa wale wanaoelewa, lakini kwa asiyeelewa namwacha.
Haya. Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, haya yalikuwa ni mahojiano yaliyowalenga watoto hao wawili ambao wao wana wito wa kufanya sanaa na wao walikuwa ni miongoni walio perform katika stage hii ya Segerea ambapo unafanyika mkutano wa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli. Tumewasikia wao kwa uchache, lakini pia wazazi wao wamezungumza machache kuhusu vipaji hivi vya watoto wao. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Global TV Online. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo HD Hilal Daudi.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.